Mbele zaidi. Kipengele ambacho tumekaa nacho karibu siku tatu leo ikiwa ni siku ya nne ni kipengele cha mifano ya upinzani unayoweza kukutana nao. Mifano ya upinzani unaoweza kukutana nao na namna neno la imani linavyoweza kukusaidia. Tumeangalia upinzani wa kwanza au mfano wa kwanza, na tumeangalia upinzani wa pili au mfano wa pili, na tumeangalia upinzani wa tatu au mfano wa tatu, na tumeangalia upinzani wa nne au mfano wa nne. Na kwa sababu hiyo raha, kuna mambo machache tuyatazame kwenye upinzani wa nne, tuongezee pale ambapo tulikomea jana, alafu Mungu akitupa ruhusa zaidi tutaingia kwenye upinzani wa tano. Bwana asifiwe. Sasa kwa wale ambao umepata neema ya kuwepo jana, tulikuwa tunaangalia upinzani wa nne ambao unaweza ukakutana nao, na nitausemea kwa uchache kidogo hapa kwa sababu tunaendelea nao. Tuliangalia upinzani wa nne ni asili ya kuzaliwa kwa mtu. Asili ya kuzaliwa kwa mtu. Tuliangalia upinzani wa nne ni asili ya kuzaliwa kwa mtu. Na nilizungumza mambo mengi kidogo, na tuliingia ndani na tuliomba juu ya kile ambacho Mungu anatusemesha, na tuliona matokeo ya kile ambacho tulikuwa tunakiomba hapa. Nilizungumza kitu ambacho ni muhimu kiweze kukusaidia uweze kujua kwamba Mungu anapokupa kuanzisha jambo, yeye anaona mwisho wa lile jambo kabla halijaanza. Na kwa sababu hiyo tuliona Mungu alipowapa wana wa Israeli kuanza safari, aliiona picha ya mahali wanakoelekea na upinzani ulioko pale katikati. Lakini pia tukaona kipengele cha pili, kuna hatua au viwango kwenye maisha ukishavifikia vinavyoamuru kuchanua, shetani huwa anaweka upinzani au vizuizi pale katikati ili kuhakikisha kwamba maisha yako hayachanui zaidi ya hapo, yanadumaa kubaki level hiyo hiyo au ushuke akushushe. Nilisema inaitwa vita ya viwango na kubakia. Na kwa sababu hiyo tuliziona hizi vita mbili. Tukaona vita hii ya kwanza, naisemea hivyo makusudi, nina watu pia nawafahamu, nimewaona walikuja na wamekuwa wanakuja wanatoka mbali, inaweza kukusaidia kwa sababu tutaendelea kipengele hiki, haturudi nyuma. Kwa hiyo tunaona Mungu anamwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli, malaika wangu atawatangulia wapeleke mpaka mahali nilikowatengenezea. Lakini anasemesha malaika huyu atawasaidia kumuondoa mbele yenu Muhiti, Perizi, Myebusi na yale mataifa mengine. Kwa hiyo tukaona kabla hawa ndugu hawajafika kwenye ile nchi, Mungu alikuwa ameshafika kwenye ile nchi na ameshawaandalia mazingira na viwango vya maisha, nchi ya maziwa na asali. Lakini kabla hawajaanza safari, Mungu alishaona maadui walioko njiani. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anamwambia usipate shida juu ya maadui utakaokutana nao, kwa sababu malaika wangu atakusaidia kuondoa au maadui. Lakini jambo la pili tukaona wakati Mungu anawaandaa sasa wana wa Israeli kuondoka, na Mungu anamwandaa Musa kwa ajili ya kuondoka, ghafla akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Na Farao akaona mazingira ya kustawi kwa wana wa Israeli, kwa sababu Biblia inasema akaona wakiongezeka sana na kuzidi kuwa na nguvu na kustawi. Na kwa sababu hiyo akawasemesha majeshi yake na viongozi wake namna ambavyo wanahitaji kuwatendea kwa akili ili hawa watu wasistawi. Bwana asifiwe. Niliingia kwa undani sana hapo. Lengo langu la kukusemesha haya maeneo mawili ni kujaribu kukuonyesha kwamba muda wako wa kuchanua unapofika, kuna vitu ambavyo shetani huwa anaanza kuvifuatilia ili atafute uhalali wa kukuzuia usiweze kuchanua. Kwa sababu nilikusemesha majuzi kwamba shetani hana uhalali wa kukuzuia mpaka amepata uhalali. Na ndio maana tulipita kwenye maandiko tukaona wakati Mungu ametuumba, ametuwekea kila kitu kiko vizuri, ni dhambi iliyompa shetani kutuvuruga, lakini hakuwa na uhalali wa kutuvuruga. Na kwa sababu hiyo alitafuta njia Na ndio maana akaenda kwa Eva na kumwambia ati Mungu amesemaje na kadhalika, na kilichotendeka pale ni dhambi. Na Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, dhambi ni uasi. Uasi maana yake mapinduzi, kwa maana ya kwamba shetani ametafuta mlango ambao mwanadamu atamwacha Mungu, alafu shetani achukue ile nafasi. Kwa katika hali ya kawaida kabisa, shetani hana mamlaka ya kukuzuia, lakini anatafutaga mlango wa kupenya ambao ana uwezo wa kuzungumza na Mungu kwamba Mungu, pamoja na utukufu uliomwekea huyu ndugu, pamoja na kusudi lako lililoko ndani ya huyu ndugu, lakini huyu ndugu ni wa kwangu. Sasa hii isikupe shida ukapata pressure nikikusemesha kitu cha namna hii. Unatambua kwamba mbinguni Mungu alipokuwa na kikao na malaika wake na watenda kazi wake, shetani alijipitisha pale na Mungu akamuuliza, "Ise, umetoka wapi?" Akamwambia, nimetoka duniani kuzunguka zunguka. Na Mungu anamuuliza shetani, vipi ulipozunguka zunguka duniani umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema, nimemwona. Mungu anamsemesha, umemwona jinsi ambavyo yuko hodari, jinsi ambavyo ni mnyenyekevu, mcha Mungu na mwelekevu wa moyo. Shetani akamwambia, huyu jamaa yuko vizuri kwa sababu umemwekea mkono wako. Right, ukiondoa mkono wako hawezi kuwa mnyenyekevu wala hawezi kuwa tajiri. Mungu akamwambia, hamna, huyu jamaa hajafanikiwa kwa sababu nimemwekea mkono wangu, ni kwa sababu maisha yake yameamua kunipa mimi. Sasa naondoa mkono wangu, nenda kafanye chochote kwake ili uone kama ataniacha au ataendelea kuwa na mimi, lakini usichukue uhai wake. Bwana asifiwe. Na natamani uone kwamba shetani alifika kwa Ayubu, lakini hakuwa na uhalali wa kumgusa Ayubu kwa sababu mkono wa Mungu ulikuweko pale. Bwana asifiwe. Na katika maeneo ambayo huwa nikisoma Biblia yanakuwa magumu sana kwangu kumtafakari Mungu, kumchambua Mungu na kumtathmini Mungu ni eneo hili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajivunia imani ya Ayubu, na Mungu anataka kuipima imani ya Ayubu kwa vitu vigumu. Ni Mungu aliyempa Ayubu watoto 10, na ni Mungu aliruhusu watoto wafe. Hawakufa kwa sababu wana dhambi, hawakufa kwa sababu muda wao wa kufika ulikuwa wakufa ulikuwa umefika. Walikufa kwa sababu Mungu alikuwa anataka kupima uhodari wa imani ya Ayubu. Umewahi kufikiri Mungu anataka kukupima alafu anamchukua mke wako makusudi ili aone kama utaendelea kumtumikia au utamwacha? Sio rahisi kumtathmini Mungu katika hali ya jicho la kawaida. Ndio maana Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwamba Mungu ananipa watoto 10 Mwaitenga, alafu Mungu anataka kuona utumishi wangu, anakuja anawachukua watoto 10 kirahisi kabisa. Wa kwanza anaondoka, yani wote 10 wanakufa kwa pamoja. Mungu ananifanya kuwa tajiri wa kwanza Tanzania, kwa sababu Ayubu alikuwa tajiri wa kwanza katika nchi ya Usi. Maana yake kama unamjua tajiri wa kwanza kwenye nchi yetu, basi ndivyo ambavyo Ayubu alikuwa tajiri wa kwanza kwenye nchi. Mungu akamrudisha kuwa maskini wa kwanza kwenye nchi, ambaye hana hata senti na ameambulia kuwa na vidonda ambavyo hawezi kukaa, hawezi kusimama. Yani alikuwa tajiri wa kwanza, amerudishwa kwenye umaskini kiasi ambacho hata kulala hawezi kusimama. Maisha yake yamekuwa ni mateso kwa sababu mwili mzima ni majipu. Imagine ungekuwa wewe kirahisi. Bwana asifiwe. Jaribu kuvaa hivyo viatu ili siku Mungu akikunyima ujue anabaki kuwa Mungu, na siku Mungu akikupa usijiinue, uendelee kunyenyekea. Ujue kwamba hivyo ulivyo navyo anaweza kuamua kesho akavichukua sekunde. Ndio maana Mungu akisema nitumikie, mtumikie Mungu. Kwa sababu hakuna kitu Mungu anashindwa kukupa na hakuna kitu Mungu anashindwa kuchukua kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona shetani anapata huu mpenyo wa kupita. Sasa katika vitu nilivyokusemesha vinazaliwa, shetani ana jambo mojawapo ambalo huwa analifuatilia ni kujua historia ya familia pia, ili kuchunguza kama ndani ya historia ya familia kuna maagano au mikataba au laana inayompa uhalali wa kukuzuia au anakosa uhalali wa kukuzuia kufika kwenye viwango ambavyo Mungu amekusudia. Bwana asifiwe. Na kama ndani yake atakuta kuna uhalali, nilikusemesha kuna vitu vinazaliwa. Jambo la kwanza, akikuta kuna uhalali, kuna mipaka anayokuwekea kwamba okay, hii familia iko vizuri sana, lakini kulingana na mikataba ya ukoo, kulingana na maagano ya ukoo ambayo waliingia na mganga wa kienyeji ambaye ni mtumishi wangu shetani, ambaye waliingia na wachawi na kadhalika, hii familia inahitaji kufanikiwa, lakini haihitaji kuvuka hapa. Kwa kuna viwango vya maisha unafanikiwa, lakini kuna hatua ukifika unaona kama umestuck hapo, kwamba mbona sisogei, Mbona sisogei? Katika akili ya kawaida unaweza kufikiri ni ujuzi wa kiakili, unaweza kufikiri ni vyeti vya darasani, unaweza kufikiri ni vitu vingi, lakini Mungu akikufunulia kwenye ulimwengu wa roho unakuta shetani ameweka mpaka, ameweka zuio. Na katika ulimwengu wa roho ni kama ana uhalali kulingana na agano au mikataba iliyopita kwenye familia ambayo haujaishughulikia. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo linazaliwa ndani yake, anainua roho ya mauti ambayo malango haya yanafunuka ili kuua kile ambacho umebebeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaona upinzani ambao tuliangalia jana na tunaendelea na pointi hii. Tuliangalia tukatazama kwa mifano kadhaa kidogo. Tukauona mfano wa kwanza kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 6, ambao Mungu anazungumza na nabii Ezekieli aende akaseme na Yerusalemu, akiwasemesha ya kwamba kumbuka kwamba asili ya kuzaliwa kwako imetokana na Mkanani, na baba yako alikuwa Muhiti, Mwamori, na mama yako alikuwa Muhiti. Na jana Mungu akanipa neema walau ya kuingia ndani, kutaka walau tumjue Mkanani ametokana na nani, lakini pia tujue Muhiti na Mperizi wametokana wapi, na kuna kitu gani kinafuatilia kwenye ukoo. Na tukaja kugundua Mkanani ametokana na Nuhu, Nuhu kamzaa Ham, Ham akaja kumzaa Mkanani. Lakini katika wale watatu, watoto watatu wa Nuhu, Ham ni mtoto ambaye alipewa laana, na ile laana haikwenda kwa Ham, ile laana ilienda kwenye ukoo wa Mkanani, na iliwekewa mipaka ya viwango vya maisha ya kwamba hatujawazuia kuishi, mtaishi, lakini utakuwa mtumwa wa ndugu zako kabisa. Kwa Biblia imeweka neno kabisa, na imeweka neno siku zote. Kabisa ni assurance ya ile laana, lakini siku zote maana yake hii ni laana itaendelea kuwafuatilia siku zote, kizazi kwa kizazi kwa kizazi. Walau angeweka time frame, kwa sababu kuna laana zina time frame. Kwa mfano, kama wasomaji wa Biblia huko hapa, unakumbuka laana iliyoachiliwa na mtumishi wa Mungu Yoshua wakati wameipiga Yeriko, wakati wanaondoka kwenye ile mji, alisema na haraniwe mtu yoyote atakayekuja kujenga kwenye ardhi hii. Akijenga akaanza kuweka msingi, atafiwa mzaliwa wake wa kwanza. Na akiendelea kujenga akaanza kuweka milango, atafiwa na mzaliwa wake wa mwisho wa kiume. Na Biblia inasema mzee Hieli miaka kadhaa akaenda Yeriko, amepata marupurupu yake ya pensheni, kanunua kiwanja, akaanza kujenga. Alipoweka msingi, Biblia inasema akafiwa na mtoto wake wa kwanza. I don't know kama ni Abiramu. Na baadaye alipoanza kuweka milango akafiwa na mtoto wake wa mwisho Segubu. Umeiona hiyo laana jinsi ilivyo? Ni laana ambayo mtoto wa pili hafi, wa tatu hafi, wa nne hafi, wa kike hawafi. Ni laana ambayo imetaja aina ya watu wanaotakiwa kufa, mzaliwa wa kwanza wa kiume na mzaliwa wa mwisho wa kiume. Kwa hiyo kama mzaliwa wa mwisho ni wa kike, bado hamjapata ka kiume, kakipatikana roho ya mauti inasema we ni wa kwetu. Kama mzee yule Hieli angesikiliza semina ya namna hii, asingeanza kujenga kwenye ile ardhi bila kuitakasa. Kwa sababu shida sio kujenga, shida ni hiyo ardhi imenenewa kitu gani, na kabla haujajenga umeishughulikia kiasi gani. Kwa sababu ni rahisi tu kusema unajua mchungaji, namshukuru Mungu ametenda, nimepata frame. Wewe haujawa wa kwanza kwenye hiyo frame. Aliyetoka kwenye hiyo frame aliweka maagano. Ukiwa umelala usiku wa manane, aliita waganga wakatoka Sumbawanga huko, wamekesha kwenye hiyo frame, wameweka mkataba na hayo marango ya hiyo frame. Biashara imewashinda, unakuja kuchukua wewe hiyo frame. Usichekelee tu kupata frame, usichekelee kukaa kwenye hicho kiti cha hiyo ofisi. Haujaanza wewe kuwa wa kwanza kukaa. Aliyekaa kwenye hicho kiti aliweka maagano gani? Nina historia ya kuombea mkuu wa wilaya na meneja mahali fulani ambao wanamjua Mungu. Kwa hiyo alipofika kwenye ile nafasi, kwa sababu kiongozi fulani alifariki kwenye hiyo wilaya, na wakawa wanajua, na ni wilaya mojawapo kati ya mikoa ya kanda ya Ziwa ambayo kuna mchezo ambayo zinaendelea kwenye vile viti. Kwa mtu akifika anataka ajimilikishe yeye kwamba mimi ndio nimewekwa hapa, kwa hiyo mganga wangu aje aseme neno, sintahamishwa hapa, sinta 1 2 3. Kwa hiyo alikuwa anajua mambo ya rohoni. Alipopata nafasi kwenye kile kiti, cha kwanza akaenda dukani Akanunua kiti chake kipya akakiweka kwenye gari. Usiku ulipofika akamsemesha mlinzi, utaturuhusu tufungue mlango, akaweka kiti kipya. Baada ya hapo akatenga fungu lake la sadaka kwa ajili ya kumpa Mungu kwa ajili ya hicho kiti. Jambo la tatu, akaita mchungaji na mimi tukaitwa, tukaingia kwenye ile ofisi usiku wa manane, tukaanza kuzungumza na Mungu, kuzungumza na Mungu. Kwa nini? Kwenye ile nafasi watu huwa hawadumu. Bwana asifiwe. Kwa ajenda haiwi kwenye hiyo nafasi au kiti. Ajenda ni mzee Hieri, hiyo ardhi unayojenga unajua maagano yake. Sasa mzee anajua watoto wanakufa kwa sababu ya malaria na typhoid, lakini kumbe hakuna malaria wala typhoid. Ni nini? Shetani ana uhalali wa firstborn na lastborn. Watoto wengine wanaishi, wanatabasamu, wanafurahi, lakini firstborn na lastborn yuko kwenye mazingira magumu. Unaijua laana iliyoachiliwa kwa mtu anaitwa Kaini? Laana aliyopewa, aliambiwa utalima, lakini ardhi, nchi haitakupa nafaka. Kwa hakuzuiliwa kulima, no matter atalima heka 800, lakini ardhi imeshasemeshwa, mruhusu huyu jamaa alime na ruhusu hayo mazao yasichipuke. Kwa kulima atalima, lakini hataweza kupata matokeo ya anachokilima. Lakini pia atakuwa mtoro. Huyu ndio atafanya kazi leo, amekimbia Mererani, yuko huko kajichimbia miaka 8, hata wazazi wake hawajui yuko wapi. Siku anakuja kuchomoka hivi, hana chochote alichotoka nacho Mererani. Ukimpigia simu mzazi wake anakuambia, mama, nilishakimbia niko Geita. Geita napo anapambana miaka na miaka. Kuna watu wanapambana miaka na miaka na karibu nchi nzima amegusa, lakini hakuna chochote kilichopatikana. Bwana asifiwe. Mungu akikusaidia kukupa maarifa ya namna hii ya kiroho, unagundua kufanikiwa kuhitaji bidii ya kwetu, kunahitaji neema ya ufunuo wa Mungu. Kuna mahali once the right button is clicked, kuna mahali fulani unaweza ukawa umetapatapa sana, lakini Mungu akikuweka mahali pake alipokutengenezea, ikabonyezwa tu button hivi tap, mwezi mmoja unatosha kabisa kubadilisha historia ya maisha ambayo umehangaikia miaka 28. Miaka 28 umehangaika, huoni mpenyo, lakini siku mbingu zinatikisika, dididididi, madirisha ya mbinguni yamefunguka, baraka za Bwana zinakuja hapo. Mwezi mmoja unakusahaulisha shida zote ulizozipata gerezani, ulizozipata kwa Potifa, ulizozipata nyumbani kwenu. Mwezi mmoja ulitosha, tena sio mwezi, ni wiki tu ilitosha kumheshimisha Yusufu. Kavalishwa pete, katambulishwa nchi nzima, kapewa cheo, kila kitu kikawekwa mikononi mwake, kasoro mfalme na mke wa mfalme. It's only a single day changed his life. Utafikiri sio mtu aliyekuwa gerezani, utafikiri sio mtu aliyenyanyaswa kwa Potifa, utafikiri sio mtu aliyekatarika na ndugu zake. Only a single day, siku moja. Kwa Mungu anapokupa ufunuo wa namna hii, hakupoteza hii muda, anajaribu kukusemesha, mwanangu, shida sio mshahara wako. 10,000 inaweza kukupeleka mbali. Shida ni zuio lililopo kwenye familia yenu, haliruhusu watoto wasome, haliruhusu mpate uchumi mzuri, haliruhusu msogee. Na si kila mtu amefungwa kwenye ukoo. Usibebe vitu vya Mungu kwa kukalili. Ndio maana unaona tumepita kwenye maeneo tofauti ya upinzani. Maana inawezekana mwingine amebanwa kwenye eneo la ukoo, lakini mwingine hajabanwa ukoo, amebanwa sehemu nyingine. Ndio maana Mungu anapoachilia neno, kila mtu anadaka cha kwake. Bwana asifiwe. Kwa tumeona hii familia na ukoo hawasogei. Na Mungu alipokutana nao anamwambia mazingira aliyomkuta nayo, kitovu cha mama yake, mahusiano maana yake ya kiroho hayajakatwa, hajasafishwa, yuko kwenye ile damu chafu, hajavikwa hata nguo, yuko mtupu. Biblia inasema mstari wa 6 sura hiyo ya 16, Mungu akamwambia wapo katika hiyo damu uwe hai. Naam, ujapokuwa katika hiyo damu uwe hai. Mungu anamwambia mtu uwe hai wakati yuko hai. Something's wrong in spirit. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kimekufa. Unaniambiaje niwe hai wakati niko hai? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuna kitu ambacho Mungu aliona kimekufa kwa Yerusalemu. Sasa warau, tusogee tena mfano mwingine. Sogee mfano mwingine. Mungu akiniruhusu tutaangalia mifano hata miwili mitatu na tutaenda kipengele kingine. Kabla hatujaenda, namaanisha mfano katika kipengele hiki. Waamuzi sura ya 16 na ule mstari wa 2 hadi wa 14. Waamuzi sura ya 16, sura ya 13, sura ya 13. Waamuzi sura ya 13. Angalia ule mstari wa 2, tutaenda nao hadi ule mstari wa 14. Kama unaandika unaweza ukaunganisha na Yeremia 1, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Wagalatia sura ya kwanza na mstari ule wa 15. Kwa twende taratibu tu tutasoma hapo. Waamuzi sura ya 13. Waamuzi sura ile ya 13. Angalia ule mstari. Tunaweza tukaanza wa pili, hata tukianza wa kwanza kwa faida yako. Tutasoma mpaka mstari wa 14. Ni mistari michache tu na imebeba ujumbe katika ukamilifu wake. Biblia inasema katika Waamuzi sura ya 13, wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari. Ukiona neno jihadhari, maana yake kuna hatari. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli mikono na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu na kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akasema, e Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikia sauti ya Manoa. Malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka, akapiga mbio, akamwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe yule aliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari njema na nzuri. Unaweza kusoma sura yote, nimesoma mistari michache tu. Fungua pamoja na mimi pia kitabu cha Yeremia. Najua unakisoma, lakini nataka tuunganishe vitu vichache hapa. Yeremia sura ile ya kwanza, na uangalie ule mstari wa 4 na wa 5 ambao Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Angalia Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15. Ningeweza kupita tu huko, lakini nasoma kwa faida yako wewe, ili kuendelea pia kukupa kiu ya kusoma neno la Bwana.
Wagalatia sura ile ya kwanza mstari wa 15, Biblia inasema, unaweza ukaniruhusu walau nisome kuanzia mstari wa 14 hivi. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Sikiliza 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Turudi kwenye kitabu chetu cha Waamuzi, tunaunganisha na haya ili tuweze kuchambua. Umeona nimekusomea mistari kama 14 pale, na kuna vitu ambavyo natamani uweze kuviona hapa. Jambo la kwanza, nataka walau tuone picha ya familia ya mama wa Samsoni na Samsoni namna alivyo, kwa sababu kiu yetu hapa ni kuangalia asili ya kuzaliwa kwa mtu. Bwana asifiwe. Inavyoweza kufungua mlango wa Mungu kupitisha kusudi la kwake, au inavyoweza kufungua mlango wa shetani kuzuia kusudi la Mungu lisipite kwa sababu tu ya asili ya kuzaliwa. Hii ni familia ambayo Biblia haitutajii umri wao, haitutajii kama ambavyo tulipewa umri wa Sara pamoja na Ibrahim. Bwana asifiwe. Lakini ni familia ambayo Biblia inatutajia walipita kwenye kipindi kile kile ambacho walikuwa wanapita kina Ibrahim na Isa na mke wake. Kwa hiyo ni mama na baba, na walikuwa hawajapata neema ya kupata mtoto. Na unamuona Mungu amemtuma malaika moja kwa moja. Na malaika alipofika hakuhitaji maelezo ya huyu mke, ila malaika alimpa maelezo ya huyu mke. Akamwambia, najua sasa wewe utasa, huzai. Kwa lugha nyingine, malaika ametokea mbinguni. Kwa hiyo anamwambia mbingu zina taarifa zako, tunajua. Inawezekana Mungu ameanza kumsemesha hivyo kwa sababu kuna mahali tukipita huwa kama wanadamu mioyo inauma, unahisi kama Mungu amekuacha, si ndio? Kwamba Mungu labda umeniacha, labda mbingu hazijui napita wapi. Kwa malaika alianza kumwambia moja kwa moja ili asiwe na lugha nyingine kwamba najua sasa wewe utasa. Pale kuna koma, kwa sababu kisha niambia mimi mtu ni tasa, maana yake hazai. Lakini malaika aliona amwekee msisitizo, najua sasa wewe utasa, koma, huzai, lakini utachukua mimba na utamzaa mtoto wa kiume, naye atakuwa mnadhiri wa Bwana. Na baada ya mama kuambiwa hivyo, akaambiwa moja kwa moja kazi ya huyo mtoto atakayoifanya kwa ajili ya kuokoa taifa la Israeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo wana wa Israeli wamemkosea Mungu, ule mstari wa kwanza. Na Mungu alipokasirika akaacha, akatoa mkono wake juu yao, wakakosa ulinzi. Kwa Wafilisti wakawapata nguvu ya kuwatesa wana wa Israeli. Lakini Mungu ni wa huruma. Wakati huo amewaacha, Biblia imetaja hadi miaka 40 wanateseka chini ya mikono ya Wafilisti, miaka 40 wanateswa. Wakati huo wanateseka, huruma ya Mungu imekuja, alishamwandaga mama fulani atapitisha mtu aje kuwa msaada. Kwa hiyo Mungu anamwambia, nimemwandaa sasa Samsoni, atakuja kuwa msaada kwa hawa watu, lakini nitatumika naye kiagano, atakuwa mnadhiri wa Bwana. Hakikisha nywele zake zisinyolewe, agano langu na yeye liko kwenye nywele hizo. Bwana asifiwe. Na Mungu anamsemesha yule mama, anamwambia usinywe divai wala kileo wala mvinyo wala usile kitu chochote kilicho kinajisi, kwa sababu mtoto atakayezaliwa ni mtakatifu wa Mungu. Unaelewa kitu gani hapo? Maana yake ni nini? Mungu anamtengenezea mama mazingira ya usafi katika utakatifu, sio kwa ajili ya mama, ila kwa ajili ya mtoto. Sika unaelewa hiyo picha? Kwa lugha nyingine, mama anaweza kukutana na vita akiwa na ujauzito, sio vita kwa ajili yake, ni kwa ajili ya mtoto aliye tumboni mwake, ikitegemea mtoto amebeba kitu gani. Lakini pia mama anaweza kukutana na ulinzi wa neema iliyopitiliza ya Mungu, lakini hiyo neema ikawa sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya kile ambacho mama amekibeba. Na usibebe tu uzazi katika hali ya kawaida, ubebe pia uzazi katika hali ya roho. Kuna watu tunatembea na neema kubwa ya Mungu, sio kwa ajili yetu, Ni kwa sababu ya kile cha Mungu tulichokibeba. Bwana asifiwe. Kuna neema Mungu amekuwekea, lakini ukija kugundua hiyo neema Mungu hajaiachilia kwa ajili yako, anakutunza wewe ili cha kwake kilicho ndani yako kiweze kuzaliwa. Kwa hiyo upande wa pili kuna vita tunakutana nayo wengi. Kila ukienda kushoto ni vita, kulia ni vita, kila eneo, hadi unajaribu kusema nimekosea nini, unatafuta na dhambi mfukoni na hauzipati. Bwana asifiwe. Lakini kumbe hiyo vita shetani halali wala asinzii, kwa sababu anajua huyu Yusufu akitoka kwenye hili tumbo la huyu mama, Yusufu ni maono uliyoyabeba. Huyu mama akiachilia hicho kilichofanya Mungu amemtoa huko, amemleta Mwanza, Mungu amemtengeneza kamfikisha hapa. Hiki kitu kikiripuka kikaachiliwa, kitageuza mioyo ya watu wengi waende kwa Bwana. Kwa shetani anapambana na uchumi, hana shida na uchumi, lengo lake ni kukudhoofisha. Shetani anavuruga ndoa, hana shida na ndoa yenu. Anajua ndoa ikikosa amani hawezi kuomba huyu, hawezi kusoma neno huyu, hawezi kufanya kitu fulani hivi. Kwa anapiga kila mahali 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 mahali, lakini lengo lake hana shida na hivyo vitu, kwa sababu usije ukasahau shetani ni mungu wa dunia hii. Na ndio maana alimwambia Yesu, ukinisujudia vitu vyote dhambi ilivyotendeka vilikuja mikononi mwangu. Kwa shetani hana shida ya kupiga gari lako, kwa sababu ana shida na gari lako. Ndio maana watu wake wakienda kwa waganga wa kienyeji wanapewa magari. Kwa issue ya magari kwa shetani si kitu cha kawaida, lakini vita anayokupiga kwenye huo uchumi ni kwa sababu ya kile cha Mungu ulichokibeba. Na ndio maana unaona Mungu anakuja kwa huyu mama, na kwa sababu hiyo kuna kitu unakipata, chochote unachokipata kutoka kwa Mungu ili kiweze kustawi, kuleta matokeo na kustawi, kinahitaji kutunzwa kwenye uwepo wa Mungu. Na chochote unachokipata kutoka kwa shetani ili kiweze kuzaa na kustawi kinahitaji uwepo wa shetani. Ndio maana tulio wa Mungu tunaenda kwenye kanuni za Mungu, walio wa shetani wanaenda kwenye kanuni za shetani. Akikwambia unaenda nyuma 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 nyuma, ukikosea ukageuka, imeharibika. Anything you are given from God, in order for it to prosper, it needs the atmosphere of the presence of God. Chochote Mungu anachokupa ukitaka kiweze kustawi, kama Mungu amekupa huduma kutoka kwake, hauhitaji mazingira mengine ya kukifanya kistawi isipokuwa mazingira ya uwepo wa Mungu. Ndio maana aliyetengeneza incubator ya kutotoresha kuku, kila utakachokiona kwenye incubator kinafanana na mazingira ya kuku vile vile. Kwa nini? Kama nyuzi joto ni 21, ili kuku aweze kuatamia, incubator inahitaji nyuzi joto 21. Kama ni siku 21 ili kuku aweze kutotoa, utaweka mayai kwenye incubator siku 21. Kama anageuzaga mara tatu kwa siku, incubator itatengenezwa izalishe mara tatu, igeuze mayai mara tatu kwa siku. Kwa nini? Kwa sababu chochote kinachotoka kwa kuku ili kiweze kuzaa kama kuku kinahitaji ule uwepo unaofanana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unaona mazingira yanayoachiliwa hapa. Na nilikuwa najaribu kujiuliza wakati naandaa somo, huyu mama alikuwaga anapiga au ilikuwaje? Kwa sababu kama alikuwa sio mnywaji, kulikuwa na sababu gani ya malaika kumwambia usionje? Rahisi, sijui. Uhitaji stress, tuko darasani. Bwana asifiwe. Na ukiwa darasani ukitaka upate somo la Mungu vizuri, lazima uwe na muda mnaulizana na Roho Mtakatifu. Sasa mbona ulimwambia asinywe pombe? Manake alikuwa mnywaji, kwa hiyo ikabidi umkatishe kwanza kiu yake ili akutunzie cha kwako. Au alikuwa mtakatifu, ulihisi ndani ya miezi 9 kuna kitu kitaingia ili kuharibu hapo ndani. Bwana asifiwe. Mimi na wewe hatujui, lakini tunachojua Biblia imemwambia usinywe divai wala mvinyo. Alafu kwenye mstari mwingine akasema usinywe kileo wala usifanye kitu chochote kilicho najisi, sio kwa sababu yako, ila kwa sababu ya huyu mtoto aliyeko tumboni. Atakuwa mtakatifu na mnadhiri wa Bwana, atawaokoa Waisraeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka ujaribu kuona hiki kitu katika Yeremia ambayo tumesoma na kile kitabu cha Wagalatia. Ukisoma ile sura ya Wagalatia ile ya kwanza tuliyosoma, utaona kuna mahali ambako Paulo anasema ijapokuwa nalimuuzi Mungu kwa mambo mengi ya uovu na dhambi nilizozifanya, lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu ili siku moja nimtumikie. Lakini ukija kwa Yeremia unaona Biblia inaenda moja kwa moja. Katika umri huo wa miaka michache alionayo Yeremia, mbingu zinamwambia ingia mzigoni, kazini sasa. Yeremia anaambia Mungu, kaumri kangu ni kadogo bwana, hii sidhani kama nitaweza. Mungu anaambia nisikilize, Kabla hujakuwepo tumboni mwa mama yako nalikujua. Maana yake kabla mama yake na baba yake hawajaoana, Mungu alikuwa anajua Yeremia ni nani. Tunaelewana? Mama yake na Yeremia yuko darasa la 7 anasoma Katavi, na baba yake na Yeremia yuko darasa la 5 au form 1 anasoma Mwanza. Mungu hata hawajaoana, hawajawa boyfriend na girlfriend, God knew. Mungu alikuwa anajua Yeremia ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anamtahadharisha, bwana mdogo, sikupi kazi kwa sababu nimejisikia tu. Nilishakujua mapema. Alafu anamwambia jambo la pili, ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Kwa kuna kujulikana kabla baba na mama hawajaoana, alafu kuna kutengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu akiwa tumboni. Kwa siku mimba imeingia tu, ile the first day, dakika na sekunde ya kwanza, tip, Mungu anasema wa kwangu ameshafika, nimekutenga kwa ajili ya. Sasa angalia, ukichukua tulichosoma kwenye Wagalatia, Yeremia na Waamuzi. Kwa hiyo mtu akishika mimba, sekunde ya kwanza, dakika ya kwanza, siku ya kwanza, mbingu zinahamia hapo, kutegemea na hiyo mimba ulichobeba, huyo mtoto amebeba kitu gani. Maana yake ni kwamba Mungu anatunza cha kwake ili kupata uhalali wa kuzalisha cha kwake. Bwana asifiwe. Kwa katika ulimwengu wa roho nataka uione hiyo asili ya kuzaliwa, kwamba kumbe tangu siku ya kwanza ya mimba yangu katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinafuatiliwa. Sasa uwe na uhakika tuna falme mbili, ufalme wa Mungu aliye hai na ufalme wa shetani. Kama mbingu zinajua huyu ni mtumishi wa Bwana, uwe na uhakika na kuzimu zinajua hii mimba iliyoingia huyu ni mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Ili usije ukaanza kupambana hapa, unasubiri watoto wamefika form 6 unakomaa. Uwe na neema hata watoto wako kabla hawajaoa. Mungu akikupa upako wa kuomba ziada, ombea ndoa za watoto wao, ombea na wajukuu wao, kwa sababu Mungu anawajua na asili ya kuzaliwa itafuatiliwa juu ya hawa watoto. Kwa hiyo mtoto anaweza kuharibika. Isaya, no. Zaburi ya 58 mstari wa 3, Biblia inasemaje? Inasema walifundishwa kusema uongo tangu tumboni mwa mama. Kwa wewe unafikiri mtu ameharibika ukubwani, lakini kumbe ile roho iliingia tangu akiwa tumboni mwa mama. Ungewahi tangu mapema, huyu kijana asingehangaika duniani kiwango hiki, lakini shetani alimdaka tangu tumboni mwa mama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unaona vitu vya namna hii ambazo mbingu inajaribu kukupa utulivu wa katika kushughulikia maendeleo yako na mafanikio yako. Inawezekana kuna mahali ambapo katika asili ya kuzaliwa kwako haijashughulikiwa, na kwa sababu haijashughulikiwa kuna vitu vinagoma kusogea mpaka ushughulikie. No matter umeokoka, lazima ile mamlaka ya msalaba uliopewa, ile damu ambayo inanena mema, ujue kazi ya msalaba iliishaisha. Sijui kama unajua kitu cha namna hiyo. Ujue kwamba Mungu ashughulikii maisha yako leo. Mungu alishamaliza kushughulikia maisha yako msalabani. Alisema yote yamekwisha. Kazi ulionayo ni kuamuru vitu vitokee. Usifikiri Yesu anaanza kupambana leo kushughulikia maisha yako leo. Ameshasema msalabani, magonjwa yameisha, umaskini umeisha, huzuni imeisha, ukombozi umekamilika. Alishamaliza. Wewe ukimkiri Yesu kwa kinywa, ukaamini moyoni, wewe unaokoka. Lakini wokovu ulishatolewa msalabani. Aliyebaki ni wewe kudeclare, kukiri. Kwa hiyo kama una ugonjwa unauangalia sasa, namsubiri Yesu, namsubiri Yesu. Yesu anasema mwanangu, mbona nishakuponya msalabani? Tamka kitu basi usogee. Ndio maana unasikia mtumishi anatamka yanatokea, wewe unatamka yanatokea. Ni kwa sababu yalishaisha msalabani. You have to declare and to decree. You have to command something to happen. You should have not say I'm waiting for Jesus. Wakati unamsubiri Yesu na Yesu anakusubiria wewe, maana ameshamaliza kazi msalabani na mamlaka amekupa wewe. Amemnyang'anya shetani mamlaka, iko kwako. Aliyepewa mamlaka anasubiria mamlaka nyingine. Hatusubiri mamlaka, tunakutangazia shetani chochote ambacho kinafuatilia maisha yetu kutoka kwenye misingi ya kuzaliwa kwetu, leo ni mwisho. It is finished. Leo ni mwisho.
Imeishaisha msalabani. Ni muda wa kukiri. Ninakiri katika damu ya Yesu. Kama kuna kitu kilipitishwa nikiwa kwenye kiuno cha baba, nikiwa kwenye tumbo la mama, oh, nilikuwa sijui au najua, lakini kimeniwekea mpaka kwa mamlaka niliyopewa katika damu ya mwana kondoo. Natangaza sasa kuzaliwa kitu kipya. Natangaza sasa uhai wa kitu kipya. Ni muda natangaza kufanya mabadiliko. Ni muda natangaza wakiwepo watumishi nitashirikishana nao tulete mabadiliko. Wasipokuwepo, hata mimi ninayo mamlaka katika neema ya Bwana. Nitatamka na mambo yatatokea. Ninatangaza katika damu ya Yesu, jambo jipya lizaliwe kwenye malango ya nyumba yako iliyozuiliwa miaka mingi, katika jina la Yesu. Kanda rabasaka rabosika. Unasema namsubiri Yesu. Yesu anakusubiria wewe. Biblia inasema alipoiona imani Paulo, wakati anahudumu Paulo, alipoiona imani ya yule kiwete wa Lystra, Paulo akaacha kuhubiri, akasema kwa imani hii niliyoiona, inuka kwa miguu yako uondoke. What does that mean? Maana yake uponyaji ulikuwa umeshatokea, ilikuwa inasubiriwa imani yake ili aweze kuinuka. Yesu alishatubariki wewe, hajaanza kutubariki leo wala hatutubariki kesho, alishatubariki msalabani. Ni swala la sisi kujua tunakaaje kwenye hizo baraka, kuamuru hizo baraka, kuishi kwenye uwepo unaoruhusu tutembee kwenye hizo baraka. Si swala la vita. Mungu mwenyewe anajua kuna vita, tupo duniani, alishatutetea na huku ndiko kushinda. Hiyo imani yako. Sijui kama Mungu anakupa kuelewa neno lake, lakini kama Mungu anakupa kuelewa neno lake, kuna namna unauvaa ujasiri. Narudia tena, usije ukasema unamngoja Bwana, kwa sababu Bwana uliyemngoja ameshatoka mbinguni, amekuja na amefanya kazi yake, amemaliza na amekupa mamlaka. Unasemaje unamngoja Bwana? How could you say you are waiting for Jesus? Unamsubiria Yesu, ameshakuja. Unasubiri amalize uponyaji, alishaponya. Nini kilichopo? Imani yako. Ukitamka kwa kuamini kinatokea, kwa sababu kilishamalizika msalabani. Kwa kupigwa kwake tumepona. Alikufa maskini tuwe matajiri. Wito alioweka ndani yetu alisha tutengenezea mazingira ya kuhakikisha tunamtumikia. Ndio maana tumewekwa Mwanza, hatujawekwa popote. Hatukuja kwa bahati mbaya, alishaandaa mazingira. Kuna miaka utakaa Mwanza. Hatujui kama tutakaa daima, lakini ametuleta hapa. Hatukuja kutafuta maisha kuokoteza, tulikuja kutembea kwenye maisha tulioandaliwa Mwanza. Hatujui tutastafia hapa, we don't know. Lakini tunachojua kwenye ratiba yake iliandikwa tutakuweko Mwanza, tutakuweko Mwanza, tutakuweko Mwanza. Na kama aliandika tutakuweko Mwanza, hatuwezi kusema tunamsubiri Yesu awepo Mwanza. Hatuwezi kusema hivyo, kwa sababu Biblia inasema usitoe sadaka mahali popote upaonapo, utoe sadaka pale alipoliketisha jina lake. Haitangulii sadaka, linatangulia jina litakalopokea sadaka. Hautangulii utumishi, anatangulia Yesu Galilaya, kisha tunaenda tunatumika mahali ambapo nyayo zake zilikanyaga na sisi tunakanyaga. Ndio maana sisi ni warithi pamoja na Kristo. Maana yake ni nini? Yesu ni mzaliwa wa kwanza wao waaminio, kwa ameshatutengenezea njia. Kile Baba anampa Yesu ni cha kwetu pia, ametutengenezea njia. We are not waiting for Jesus, tayari alishakuja. We are believing in Jesus. Hatumsubiri Bwana, tunamwamini Bwana ili mambo yatokee. Mimi sisemi ni vibaya kusema namngoja Bwana, wala sio vibaya, ila najaribu kukusaidia kwamba yule unayemngoja alishakuja. Mchungaji hawajanielewa. Yule mnayemtafuta kaburini alishafufuka. Unamtafutaje mtu aliye hai kaburini? Alishafufuka. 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 Unamtafuta kaburini Yesu? Kaburi liko wazi, alishafufuka. Nendeni Galilaya mtamkuta. Galilaya wapi? Buhongwa. Kanda ramasika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naelewa watu wa Mungu, naelewa watakatifu wa Bwana. Kwa nini Mungu ametupa hiki kitu? Nataka tusome mstari wa 8 uone kitu cha pekee na cha ajabu sana. Waamuzi 13 ule mstari wa 8. Kuna kitu hujakiona hapo.
Waamuzi sura ya 13 ule mstari wa 18. Utaona neno la Bwana linasema hivi, mstari wa 8, I'm sorry. Waamuzi 13:8. Biblia inasema hivi: ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, "E Bwana, nakuomba." Maana yake haya ni maombi. Malaika hayuko hapa, yuko kwenye maombi. Nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Kandaramasi. Haujaona kitu nimekiona. Amekuja malaika wa Bwana, ametumwa na Mungu kupeleka habari njema kwa mama aliyekuwa tasa na baba aliyemlilia Mungu muda mrefu apate mtoto. Malaika anakuja, anasema, najua shida zenu nilishazitatua. We mama ni tasa, huzai, lakini sasa utachukua mimba. Wakati malaika anazungumza na yule mama, mume wake hayupo. Mume aliporudi, mama akamwambia, baba, sijui walisalimiana ugonire, mimi sijajua walisalimiana kilugha gani, mimi sijui. Alipomaliza akamwambia, alikuja mtu amenitokea hapa, uso wake ni misiri ya malaika wa Mungu aliye hai, kaniambia tutapata mtoto mwanaume, atafanya kazi 1, 2, 3, 4, na amenipa tahadhari ili nijihadhari. Ameniambia nisishike hiki, nisinywe hiki, nisifanye hiki. Mume akasema utukufu kwa Bwana, lakini hakuridhika, akaingia kwenye maombi. Na nikuonyeshe kitu cha pekee. Wale waliokuwepo na mimi juzi wanaweza elewa. Mungu kumpa wito Ezekiel, halafu kumwambia usiende, inua kinywa chako nikupe gombo. Alipompa gombo, sura ile ya 3 mstari ule wa 3, ndipo saa Bwana akamwambia waweza kwenda kuiokoa nyumba ya Israeli. Alimuita Ezekiel akamweleza picha na hali ya wana wa Israeli ilivyo mbaya. Baadaye akamwambia na kutuma kwao. Baadaye akasema naona kama na wewe watakuharibu moyo wako, usije ukaharibika. Akamwambia ngoja, funua kinywa chako nikupe gombo. Alipomlisha lile neno la Bwana, ndipo akamwambia sasa unaweza kwenda. Vitu vitatu nilivyokutajia unaviona hapa. Wamepewa taarifa kutoka mbinguni. Usifikiri kama huyu mwanaume hana imani. Asingekuwa na imani, upeo wake wa kiroho ni mkubwa kama wa Daudi, ambaye anaambiwa wanajeshi wanakuja kupigana nawe, haendi vitani, anaenda kwenye chumba cha maombi, anamwambia Mungu, adui wanakuja, nikapigane au nitulie? Anasubiri maelekezo ya Bwana, kwa sababu anajua ushindi uko kwenye neno la Bwana. Neno la Bwana ni maelekezo ya Bwana. Kwa huyu mume akarudi kwenye maombi, akatulia, akamwambia Bwana, asante kwa taarifa ambayo nimeisikia, lakini nakuomba ili kuthibitisha, ikiwa ndiwe uliyesema na mke wangu, mtume tena yule malaika aje mara pili, atuambie neno litakalotufundisha jinsi tutakavyo mlea huyo mtoto. Anatafuta neno la kusimamia. Bwana asifiwe. Anatafuta neno la uhakika. Hatuishi kwa mkate, tunaishi kwa neno la Kristo. Anatafuta neno lililobeba mapenzi ya Bwana ndani yake na limebeba kufanikisha ulezi wa mbeba maono. Kwa hiyo huwezi kumlea mbeba maono kwa elimu ya darasani. Huwezi kumlea mbeba maono kwa mazoea ya kawaida. Mbeba maono analelewa na aliyemwekea maono, kwa sababu anayelijua gari ni aliyelitengeneza gari. Kwa hiyo ukitaka kutumia TV yako vizuri ni ile tu tunaenda Kisukuma. Lakini kama tungeamua kwenda Kisukuma kilichookoka, ingetulazimu kusoma manyo, usome kapeji ka kwanza mpaka ka mwisho, kana kuambia hii pasi usisimamishe hivyo, inawekwa hivi, hii pasi nguo za namna hii zinanyoshwa hivi. Sisi hatunaga huo muda. Huko Tukuyu unampanda huko wapi huko, huo muda wa kusoma manyo tunautoa wapi? Lakini anayejua hiyo pasi, hiyo television, hilo gari ni aliyelitengeneza. Ndio maana hakuuzii bila kukupa kitabu cha maelekezo.
Kwa huyu ndugu hakufurahi tu kwamba mtapata mtoto. Ameshaambiwa huyu mtoto ana maono ndani yake. Kwa niende kwa aliyewekeza maono anipe utaratibu tena kwa upya, neno kwa upya litakalonisaidia kuatamia hayo maono ili hicho cha Bwana kiweze kuzaliwa kama kilivyotakikika. Na akarudi mbele za Bwana. Angalia Mungu alivyo ni mzuri. Unaweza ukamtathmini Mungu kwa akili za kawaida ukaferi. Mungu akamtuma malaika Bwana. Malaika akarudi pale, yule jamaa hakuwepo. Tungeweza kusema Mungu ana hasira. Hakuondoka malaika. Yule mwanamke akakimbia mahali mume wake yupo. Akamwambia njoo nyumbani, tuna mgeni amekuja. Malaika anasubiria nyumbani. Njoo. Akaja. Akamwambia, samahani, wewe ndio yule ambaye Mungu alikuagiza? Akasema mimi ndio. Samahani, naomba utufundishe. Maana yake tupe maelekezo, tupe neno. Huyu mtoto atakayezaliwa atakuwaje na atafanya nini na tunamleaje? Malaika wa Bwana akamwambia, kama vile nilivyomwambia mke wako ndivyo ilivyo. Asifanye hiki, asifanye hiki, asifanye hiki. Kabla hajaondoka, Manoa akagundua Mungu yuko hapa nyumbani. Akamwambia, tafadhali naomba usiondoke kabla sijatoa sadaka. Mstari wa 9 wa 10 anaambia, nakuomba usiondoke kabla hatujatoa sadaka. Na akatoa ile sadaka. Na alipotoa ile sadaka akaondoka. Mume akamwambia mke, tunakufa. Unafikiri unaweza muona ukauona utukufu wa Mungu ukaishi? Mke akamwambia, mume wangu, kama Mungu angetaka kutuua angetuua tu. Kama yeye ameamua kujifunua, uwe na uhakika tutaishi. Na wakaishi. Mwalimu, kitu gani unakizungumza? Najaribu kukuonyesha mstari wa 8 ambao mimi na wewe tungefurahi utapata mtoto. Lakini Manoa alijua tunaishi kwa neno. Lazima liwepo neno la Mungu ambalo daktari akisema X, mimi namwambia Mungu aliniambia Y. Nabii akiniambia X, mimi namwambia sawa, huu nabii uko sawa, lakini Mungu aliniambia Y. Kwa sababu neno la Mungu haliko tu kupimwa na mataifa. Neno la Bwana linapimwa na linapimwa katika neno la Bwana lenyewe, kiasi ambacho hata Mwaitenga akikusemea kitu si tu lazima ukipokee, lazima kipimwe. Ndio ukomavu wa kiroho ambao ukipima ukagundua hapana, hii sadaka siitoi kirahisi namna hiyo, ngoja na mimi nipate nafasi ya kuomba. Kama hii sadaka ni ya kwa Mwaitenga, itaenda tu kwa Mwaitenga, lakini kama sio, siwezi kuitoa kirahisi, asije akawa nyuma yake ana roho ya miungu huku nikajipatanisha. Na ndio maana tumepotezwa sana kwenye hii dunia kwa lugha ya jina la Yesu, lakini Yesu hayuko mahali hapo, kwa sababu hatuna neno la kupima kile tunachonabiiwa, hatuna neno la kupima kile tunachoandikiwa. Ndio maana sio muhimu sana kuwalaumu ambao wanakuja kwa namna hiyo. Tunakulaumu wewe ambaye hutafuti neno la Bwana kama Manoa. Unachekelea tu kuambiwa utapata gari. Utapata gari unalitunzaje? Na aliyekupa gari amekupa gari kwa namna gani? Haikumsumbua Manoa swala la amekuwa tasa muda mrefu. Haikumsumbua Manoa swala la taarifa utakuwa na mtoto. Kilichomsumbua Manoa, nisaidie unitumie neno litakalotufundisha kumlea mtoto huyu. Akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwashinda wenye kupinga. Mandorobosi. Kwa sikukatazi, lakini najaribu kuweka msukumo ndani yako kwamba Mungu ameshakuandalia maisha mazuri, wala dunia isikutikise, wala giza lisikutikise. Yale mambo Mungu amekuandalia yako pale pale, lakini kiu yako ni neno la Bwana ndani ya moyo wako litakalokusaidia kile utakachokipata kisipotee tena, asiwepo kukunyang'anya. Kile utakachokipata kitimize mapenzi ya Bwana na kilete furaha na amani kwenye maisha yako, na kikupe kutembea kwenye utukufu wa utajiri upatikanao kutoka kwenye mikono ya Bwana. Lazima liwepo neno ambalo giza likija unasema kwa neno la Bwana aliyenipa watoto natangaza nuru. Giza linapokuja kwenye fahamu za watoto unasema kwa neno la Bwana aliyenipa Samsoni pakawe nuru. Giza linapokuja kwenye uchumi unasema kwa neno la Bwana aliyenitoa huko akanipa uchumi kwenye biashara ya Buhongwa. Alijua kama kuna giza, alijua niketipo ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Kama alinileta hapo, ana nguvu za kunitunza hapo. Ndio maana Biblia inasemaje? Hapatakuwa uchawi wala uganga katika Yerusalemu. Haimaanishi hawatafanya uganga, watafanya, lakini hauwezi kuwashinda waaminio. Oh, Tutakunywa sumu, haitatuua. Tutakanyaga nge na nyoka, havitatuuma. Haisumbui unapitia wapi, lakini kama neno la Bwana liko ndani yako, limejenga imani, uwe na uhakika the moment ya kuolewa utaolewa tu, is a matter of time. The moment ya kuoa patatoboka tu kwa jina la Yesu. Ndio maana Mungu anakuja kukufundisha ni wapi pamekuzuia ili paachie, maana majira yamefika. Majira yanapofika, Mungu anaangalia wapi pamezuiliwa, anaingia kukusaidia kwa sababu muda umefika. Muda ulikuwa bado, lakini muda ukiwa tayari na umekuwa mwaminifu kwa Bwana, atajua ni wapi shetani ameziba. Mungu hajatupa neno ili kwa hasara, ni kwa sababu kuna watu ni majira yao, na majira yanadai neno la imani ili waweze kutoboa, na watu wenyewe ndio wewe. Nami ninaachilia neno la Bwana kama ulivyofundishwa siku 8 za semina. Aliyekuzuia wakati wa kutoka umefika, atoke kwenye njia yako. Yuko njia panda, hiyo njia inafunguka. Yuko mahali popote, anatoka hapo. Wakati umefika, let it be light, ikawe nuru katika jina la mwana kondoo. Jesus. Jesus. Muda Mungu anakuaga kama amenyamaza kimya, ni kama vile haoni, lakini muda unapofika, ukiwa umejitunza uweponi mwake, anakuja kukwambia, mwanangu, hili neno nimekuletea likuponye. Shida haiko hapo, shida iko hapa. Kwa nini alikuwa kimya? Ilikuwa haimsumbui. Kilichokuwa kinamsumbua ni majira. Yakishafika majira, mwenye haki wake yuko kwenye, anaishi kwa imani. Majira yakishafika, anatuma neno la majira. Ndio maana unasikiaga tunasema, Mungu tunaomba neno la majira. Neno la majira la kitu gani? Ni kwa sababu ni majira ya watu kutoboa na wameshindwa kupenya, kuna mahali wamezuiliwa. Linakuja neno la majira, linakuonyesha nuru palipo na giza, linakuonyesha daraja palipo na mto, linakuonyesha mwamvuli mvua inaponyesha, linakuonyesha mpenyo pasipo na mpenyo, linaachilia neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Muda ambao maombi yako hayatoshi kukusukuma, neema inakusukuma. Muda ambao vyeti vyako havitoshi kukuweka kwenye nafasi, cheti cha msalaba kinakuweka kwenye nafasi. Ka ramasata rabasanda mando ropoko. Jesus. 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 Kaa nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana hatuwai wala hatuchelewi, maana mwenye muda ndio huyo tuliyekaa nyumbani mwake. Ndiye aliyezifanya mbingu na nchi, na ametuandikia kila kitu kwenye majira yake na wakati wake. Haimsumbui wanavyokupiga vita, kwa sababu anajua mwisho wa hiyo vita uko kwenye mikono yake. Kwa sababu ingekuwa hivyo, kila mtu angetamani akizaliwa maisha yanaenda tu, lakini huo haiwi hivyo. Pamoja na Daudi kwamba atakuwa mfalme, hakupita kwa wepesi mpaka kukaa kwenye kiti cha kifalme. Mungu alikuwa anasubiri muda. Hivi mapito mengine yalikuwa yanamtengeneza Daudi, yanamfundisha Daudi, yanamnyenyekeza Daudi. Lakini muda wa kukaa kwenye kiti ulipofika, mwenye kiti huwa anakimbilia wale anaotaka kuwaweka kwenye kiti chake. Mwalimu Mwaitenga, unazungumza nini? Nazungumza tulia ndani ya neno la Bwana. Majira yakifika, simamia neno la Bwana. Majira yakifika, tafuta neno la Bwana. Majira yakifika, ni neno linalokupambania. Nitalituma neno, litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikisha yale niliyolituma. Sijui neno limekuja kufanikisha nini kwako. Inawezekana wewe ni mgonjwa, kuna neno la uponyaji. Inawezekana wewe ni tasa, kuna neno la kuzaa. Inawezekana huduma imeferi, kuna neno la kuinua huduma. Mimi nachojua, Mungu analitumaga neno. Kazi ya neno ni kufanikisha mapenzi ya Bwana. That is the first priority. Lakini pia kazi ya pili ya neno ni kuhakikisha kama hicho cheo ni cha kwako, neno litapambana, watakuwekea nyota, itawekwa nyota, watakupeleka kijijini, nyota itakuja kijijini. Maana sifa ya Bwana anatubariki tuingiapo na tutokapo, mjini na vijijini. Mungu hazuiliwi na eneo. Baraka za Bwana zitakufuata hata wakikutupia chooni, baraka za Bwana zitakuja kukutoa huko na kukutambulisha na watakurudisha mjini. Kanda ramasi. Kwani si walijaribu Askofu ameenda kwenye nyumba yao, kuhani Samueli ameenda kwenye nyumba yao, ni askofu wetu leo ametembelea kwenye nyumba, uzao wote wameitwa, lakini kabwana mdogo kameachwa kuchunga kondoo kule. Kana thamani gani mbele ya askofu? Ndio kataanzaanza kuomba na soda aka katatuchafuria CV, kaache kachunge mbuzi huko. Lakini kala unakoona katakuchafuria CV, kana CV yake mahali. Mbingu zikitaka kukatambulisha, askofu anasema haturi kitu hapa, hatunywi kitu hapa mpaka yule mchunga mbuzi atakapokuja. Yuko gizani, lakini nuru inamtafuta kule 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 kule. Isikusumbue umepelekwa Bariadi, umepelekwa Mwanza, umepelekwa Dar es Salaam. Kikusumbue umeenda na Bwana. Kama umeenda na Bwana, you will shine wherever you are. Utang'aa popote ulipo. Ndio sifa ya Bwana, ndio sifa ya Bwana. Sijasema ni vibaya kwenda huko, lakini kama ni Bwana amekupeleka, uwe na uhakika utang'aa huko huko. Na kama wamekupeleka kwa hila, Mungu ataaibisha hila zao na kukurudisha mahali sahihi. Akaomba akasema, Bwana, ninaomba tume yule malaika haje tena mara pili. Napenda lile neno, atufundishe jinsi tutakavyoweza kulea hii ndoa. Umewahi kuomba maombi ya namna hiyo? Kila siku tunaomba muujiza, hatujawahi kuomba maombi ya neno la kutusaidia kuwatamia muujiza. Unasahau kama huo muujiza ukipewa kuna vita mpya inakuja. Kuna watu hawakufanyii vita hapa, ukiolewa utaiona hiyo vita. Kuna watu hawakufanyii vita hapa, ukitajirika utaiona hiyo vita. Kabla hujaomba utajiri, omba neno la kukutunza wakati vita inainuka. Maana wangefurahi uendelee kuwa maskini, wangefurahi uendelee kuwa unadhalilika, wangefurahi uendelee kuwa hivyo hivyo, wasingependa kuona unainuka. Kwa hiyo dalili za kuinuka zikija, wanakutendea kwa akili, wanachinja mbuzi kwa mganga, wanakuchafulia faili lako, wanapeleka maneno kwa kiongozi mkuu ambayo sio hata sahihi. Nini? Hawataki uinuke, wanataka uweko pale pale. Una neno ambalo wakikuchafua, neno litakusafisha. Unalo hilo neno la kukupa uwezo wa kuwashinda wenye kupinga. Una neno ambalo wakikuchafua, neno litakuheshimisha. Neno unalo. Kando rikiki. Tunakushukuru Mungu. Kando romosi. Mungu akiniruhusu, nina mfano mwingine juu ya asili ya kuzaliwa hapa, na Mungu akitujalia tutauona huenda kesho na kipengele kingine cha kesho, lakini tutamsikia Mungu anavyoachilia. Nachotaka kusema, hili ni neno la majira. Alikuwa linahitaji milioni 10 ya watu, lilikuwa linamhitaji mtu mmoja ambaye ni majira yake ya kutoka. Sijui kama unanielewa. Hili ni neno la majira ambalo madhabahu italisimamia. Madhabahu hii tunayoitolea sadaka na kumwabudu Mungu aliye hai ni neno ambalo Mungu amelituma kwa ajili yako. Sijajua unapita kwenye mazingira gani, mwaka kwa mwaka hapo ofisini ni vita, mwaka kwa mwaka hiyo biashara haisogei, mwaka kwa mwaka uzao ulio nao hauna furaha nao, unasema Mwaitenga angekuwa mtoto wangu, unajisikia hivyo. No, huyo wa kwako ni mzuri kuliko Mwaitenga. Kaa kwenye neno ambalo Mungu amelileta. Anasema japokuwa nalimuhuzunisha sana Bwana, lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu niwe mtumishi wake. Tofauti ya Yeremia na Sauli ni kitu gani ambaye anaitwa Paulo? Tofauti ni kwamba Yeremia kuna neema ilimtunza tangu mimba imeshikiliwa mpaka hapo. Lakini Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli, shetani alipata mpenyo wa kumharibu. Kwa hiyo neema ya Mungu ilikuja kumdaka akiwa Dameski. Kwa hiyo inategemea na Mungu amekupa kitu gani kuanzia mwanzo. Shetani akifuatilia akapata mlango, anapenya, anakuharibia. Lakini asante Yesu, neema ya Mungu inapofika, hata kama uko safarini unaenda Dameski, neno la majira litakuja. Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Nimeandaa mtu, nenda utamkuta, atakuwekea mikono. Na Anania mtumishi wa Bwana alipofuatwa akaambiwa mweke mikono, akasema Bwana hapana, huyu ndugu ni mchafu sana, ameua watu wako, ameharibu haribu kanisa, na kama hujamkagua mifukoni mwake amebeba waraka mwingine wa kutuharibu hapa tulipo. Mungu akamwambia relax Anania, Hiki ni chombo changu kiteule, hiki ni chombo changu. Huyu ni mtu aliyekatiwa tamaa na watu na ameua wote, aliowaua nimewaona, aliowafunga nimewaona. Bado ahadi yangu na kusudi la kumuumba kwake halijafutwa kwa sababu ya dhambi zake. Mtakase, muombee maombi ya toba, macho yake yaone. Yalipodondoka magome, akaona kumbe tangu tumboni kwa mama niliitwa kuwa mtumishi. Mungu ungenisaidia macho yakafunguka mapema, nisingepita kwenye pombe na mambo ya ovyo. Lakini sasa palichelewa. Ila asante Yesu kwamba macho yamefunguka. Akasemaje? Hasira yangu iliyokuwa kuliua kanisa itakuwa hasira ya kulisimamisha kanisa. Na kwa sababu hiyo akafanya kazi kubwa kuliko hata waliotangulia mapema. Mungu hajachelewa kukufanikisha, hajachelewa. Sijui umelia kwa muda gani, lakini nataka niseme malaika wa Bwana ameshuka hapa, anasema najua ya kuwa ni maskini, najua ya kuwa uchumi ni mbaya, najua ya kuwa ndugu zako wamekuterekeza, najua kuna fitina wanakufanyia ofisini, najua huduma yako imekwama, lakini sasa maono yaliyo ndani ya biashara, utumishi, familia yatazaliwa. Mtoto wangu wa kiume atakuwa msaada, atakuwa msaada. Hicho utakachokizaa kitakuwa msaada, kitakuwa msaada, kitakuwa msaada. Jitahidi napo kuachilia hicho kitu kizaliwe. Usinywe divai, usile pombe, usifanye chochote kilicho najis, usifanye chochote kilicho najis. Kando.